السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وخلق الجان من مارج من نار. صدق الله العلي العظيم. وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya Jumaa ya pili kama sijakosea ya mwezi mtukufu wa Muharram. Tuko ndani ya mwaka mpya, siku njema, siku mzuri, siku tukufu. Nimetanguliza aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yotuambia kwenye Qur'ani, wa khalaqal janna min marijin min nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba majini kutokana na miale ya moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe, na kuna viumbe alivyoviumba akatueleza ameviumba kutokana na nini. Alipomzungumzia mwanadamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba mwanadamu amemuumba kutokana na mchanga. Aya zatuambia hayo, na hadithi pia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama pia zatueleza namna hiyo hiyo. Viumbe vingine Mola Subhanahu wa Ta'ala akamzungumzia kiumbe kiitwacho jini, akasema jini ameumbwa kutokana na miale ya moto. Sheitani ameumbwa kutokana na moshi katika baadhi ya riwaya. Hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zaeleza ya kwamba mwanadamu ameumbwa na mchanga, jini akaumbwa kutokana na miale ya moto, na sheitani akaumbwa kutokana na moshi wa moto huo. Ndugu zangu, hawa ni viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Kuna sisi wanadamu tumeumbwa miaka 2000 baada ya kuumbwa majini. Yani sisi tumechelewa kuumbwa, jini ametangulia kuumbwa kwa miaka 2000.
Ndio wa kwanza waliokuja kuishi katika hii dunia. Ukizisoma aya, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu akawaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka kuweka kiongozi ardhini. Malaika wakamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, utaweka kiumbe ambaye kwamba ndani ya dunia atafanya uharibifu na atamwaga damu. Malaika walikuwa wamewaona majini waliposhuka huku ulimwenguni, walipigana sana, wakamwagana damu sana, wakafanya uharibifu katika hii ardhi. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumuumba kiumbe kingine mwanadamu, malaika wakakumbuka matukio ya majini, wakasema majini kule nyuma walipoumbwa wao walikuja wakafanya uharibifu, wakapigana, wakamwagana damu. Hivi wataka kuumba kiumbe ambacho kwamba kitafanya yale tuliyoyaona nyuma huko. Wakati majini wanapigana, katika riwaya tuambiwa Ibilisi alikuwa ni mtoto sana, hakuweza zile dhiki za vita. Malaika wakamtwaa Ibilisi wakaenda wakaishi naye katika jamii ya malaika, akaleleka na malaika. Lakini kwa kuwa atokamana na majini, akauthibitisha ujini wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuja kuumbwa Sayyidina Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia malaika wamsujudie Adam. Ibilisi akakaidi amri ile ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nimeonelea kwa mengi ambayo kwamba sisi twayapitia katika maisha yetu, dhiki ambazo kwamba tuko nazo katika maisha yetu, nikaonelea leo nije nizungumzie majini, aina zao na kazi wanazozifanya. Sisi wanadamu tumetofautiana, kila mmoja ana talent, ana kipawa chake. Kuna mtu ukimpeleka klasini hashiki kitu, lakini mtu huyo huyo ukimpa randa na ukampa na msumeno atakutengezea kitanda kizuri sana. Kuna mtu ukimwambia huyu mwanafunzi nisomeshee mpaka ashike Qur'ani, hajui aanzie wapi. Na kuna mtu ukimpa bila ya kutumia kikoto, bila ya kutumia fimbo, hata hatotumia mpaka choki, lakini ana namna atakavyomfundisha mpaka ataishika Qur'ani, kipawa chake kile. Kuna mtu hajui kufundisha, hajui kufanya kazi, lakini ni kiongozi mzuri, ajua namna ya kupeleka uongozi. Ukimwambia waongozi hawa watu katika jambo hili, hutosikia matatizo katika uongozi wake. Sababu tuambiwa kwamba kuna viongozi wenye kuzaliwa, hawa ni viongozi tangu wazaliwa tayari wana kile kipawa cha uongozi, na kuna mtu ni kiongozi wa kutengezwa, yani alizawa kisha watu wakaanza kumsuka aje awe kiongozi baadaye. Kwa kila mwanadamu ana kipawa chake. Kuna mwingine hajui kusoma lakini mchezaji mzuri wa mpira. Kuna mwingine ni msomaji mzuri sana wa somo fulani, yule mzuri wa hesabu, yule ni mzuri wa sayansi, yule ni mzuri wa jiografia. Kila mmoja ana kipawa chake. Na majini nao wakasampuli hini hini. Kuna majini mazuzu, hawaelewi, hawatambui. Kuna majini ni wazuri wa kusoma Qur'ani, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ametumwa kwetu sisi wanadamu na kwa majini wote kwa jumla. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuzungumza kwenye Qur'ani akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini, sikuumba wanadamu, lengo kuu la kuwaumba hivi viumbe viwili, lengo ni kuniabudu. Kwa hiyo sisi wanadamu na majini, viumbe wenzetu ambao kwamba hatuwaoni, wanatuona sisi, wanatushuhudia sisi, twaishi nao, pengine hata msikitini pia wapo na wasikiza khutba. Hatutishani wala mtu asitishike, lakini ndiyo hali zilivyo na ndiyo nafsi zinavyotuambia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwasomea Qur'ani, na walipoisikia Qur'ani wakaenda wakawasomea wenzi wao Qur'ani.
Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Walikwenda wakasikia Qur'ani, kisha walipokuwa wanaisikia wakaambizana, nyamazeni jamani, tulieni msikize. Walipoisikiza Qur'ani wakaenda kwa wenzao, wakaenda wakawahofisha, ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, tumesikia kitabu kimeteremshwa baada ya Musa, chaongoza katika haki. Wakawaongoza wenzi wao. Hawa ni majini, wameumbwa na nini? Kama tulivyoeleza. Wanazaana ama hawazaani, tutakuja kusoma mbele. Wanaishi vipi, tutakuja kuona nafsi zake. Lakini lengo kuu nalotaka ambalo kwamba kulifikisha Jumaa ya leo, kazi wanazozifanya hawa majini na majina yao. Majini wako sampuli nyingi sana, kama namna sisi tulivyo sampuli. Kuna makabila yamezoleka na tabia fulani, ambapo bana kabila fulani tabia hii kwao imekithiri, tabia fulani kwa kabila fulani imekithiri. Ni jambo lipo. Hata watu pengine wakafikia mahali wakaanza kukhofishana, unataka kuoa usioe kabila fulani, unataka kuoa oa kabila fulani. Ni mambo ambayo kwamba watu wameyaona kwa experience ya maisha yao walivyoyapitia. Basi na majini nao twawaangalia tuwajue wako sampuli gani, waishi wapi majini, waishi sehemu gani. Ibilisi alikuwa ni katika majini, lakini kwa tarehe akaenda akaishi na malaika, kisha baada ya kukaidi amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akafukuzwa, akalaaniwa Ibilisi, akawa ni sheitan. Sheitan ni katika miongoni mwa majini, lakini wenye vitendo vichafu. Ni jini muovu mwenye vitendo vichafu, aitwa huyu ni sheitan. Sababu hata mwanadamu pia aweza akaitwa sheitan. Si kwamba yeye asili yake ameumbwa ni jini, lakini vitendo vyake anavyofanya huyu mwanadamu, afanya vitendo vya kisheitani, huyu ni shetani. Sasa shetani wa kibinadamu. Hata katika lugha kuna fiili tuambiwa tashaitana, amefanya ushaitani. Manake asili yake yeye mwanadamu, lakini vitendo alivyovifanya ni vitendo vya kishaitani. Ibilisi alipolaaniwa na alipokuwa yuafikia mahali sasa yafukuzwa kule peponi, afukuzwa katika jamii ya malaika, alimwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ij'al li maskana, basi nijalie sehemu ambazo kwamba mimi nitakaa, nitaishi. Mimi nitaishi wapi? Nashuka sasa, nenda wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia maskanuka al-aswaqu, sehemu zako za kuishi wa Ibilisi ni masoko. Masoko yote ndiyo sehemu zako utakazokaa. Faj'al li ta'aman, nijalie chakula. Tupata kwamba majini pia wanakula. Nijalie chakula, nitakula nini mimi? Natoka huku. Qala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Ibilisi, ma lam yudhkar ismi alayhi, chakula chako ni kile ambacho kwamba mimi sitatajwa wakati chaliwa. Yani wakati wala afu kusema bismillah. Tuwafundishe watoto, ukitaka kula sema bismillah wa ala barakatillah. Ukimaliza kula sema alhamdulillahi alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Zile dua ukizileta ni kwamba wajiepusha na Ibilisi asile na wewe wakati wala. Sasa Ibilisi aambiwa chakula chako ni kile ambacho kwamba jina langu halitotajwa hapo. Mahali popote unapofika sikutajwa, kaa ule. Ukiona ninatajwa hapo mahali huna nafasi. Faj'al li sharaba, mjalie kinywaji, nitakuwa nanwa nini mimi? Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia kullu muskirin, kila kilevi, hivyo vinywaji vyako wewe. Kwa hiyo ukinwa kilevi ujue umejifananisha na nani? Na Ibilisi sheitani. Qala, Ibilisi akasema tena faj'al li muadhinan, nijalie mwenye kuniadhinia, kuniitia watu kwangu, nani atakayeniadhinia? Qala almazamir, zile nzumari, vitu vinavyotumika kwenye nyimbo, vile vitatumika kama adhana za Ibilisi kukuita katika maasia. Kisha Ibilisi akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faj'al li saidan, nijalie vitu vyenye kuwinda. Takuwa natumia nini mimi kuwinda wale ninaowataka kuwawinda? Sisi tukitaka kumwinda samaki au kumvua tufanya nini? Tutukua chambo kile wakitia kwenye ndoano, sio? Kisha utakitupa, akiona nkula kumbe ndio yoshikwa. Tukitaka kuandaa mishale yetu kwenda kumwinda paa kule na swara, Taitia sumu ili ukimpiga asende mbali, sumu ile imalize nguvu ya kukimbia umshike. Sasa Ibilisi naye asema nataka na mimi pia nipate va kuwinda, ntumie nini kuwinda kwangu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia an-nisa, wanawake wewe ndio viwindo vyako. Kitaka kumpata mwanamume, Ibilisi akutumia mwanamke. Aweza mtu akawa na imani kubwa sana, akapewa pesa asibadilishe msimamo, akateswa mateso makali sana asibadilishe msimamo, lakini anapopelekewa mwanamke akadhaifika na akawa mnyonge katika hilo. Nini? Shetani alipewa wanawake kuwatumia katika kumpoteza mwanadamu. Tuambiwa aljinnu thalathu asnaf, hawa majini wako aina tatu. Kuna sinfun lahum ajniha, kuna kundi la majini ambalo kwamba lina mabawa, wanaruka kama sio wanavyoruka malaika. Na katika suratu Fatir tumeelezwa kuna malaika ambao kwamba wana mbawa mbili, kuna malaika wana mbawa tatu, Jibrili ana mbawa zaidi ya 600. Sasa kuna majini ambao kwamba wana mbawa waruka. Hii ni sampuli ya kwanza ya majini. Kuna sampuli nyingine ya majini ambao kwamba wao huwa wajigeuza nyoka ama nge. Waweza ukaona nyoka kumbe ikawa si nyoka. Na hii ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Bwana alioa, hajamaliza sabaa ya ndoa yake, ameingia ndani ya nyumba, akifika mwanamkewe mlangoni, mvipi, mbona huingii ndani? Wewe ni mwanamke na kuoa juzi, wafaa ukae ndani, bibi harusi wewe. Akamwambia ingia uangalie ndani. Sahaba akiingia ndani amuona nyoka chini ya kitanda. Alipotaka kumuua mkewe, akija akiingia ndani amemuua nyoka, na yule sahaba pia amekufa. Alipokwenda kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu alikuwa ni jini, alipouawa majini wenzake wakatetea, wakalipiza, wakamuua sahaba. Mtume akawaambia masahaba, hapa Madina kuna majini, mtu akiona nyoka kwanza amkemee, amuondoshe kwanza, akiona amekataa ndio amuue. Sasa mara nyingine aweza kuona nyoka, kumbe yule nyoka akawa jini, si nyoka. Mbwa mweusi, Mtume ametuambia kwamba alkalbul aswadu shaitan, mbwa mweusi huwa ni jini, ni shaitani. Sasa mara nyingine kabla hujampiga jiwe mbwa wa watu, zungumza naye, unshiduka billah, kwa Mwenyezi Mungu, nenda mkemee, mfukuze. Kisha akikaidi utajua sasa huyu ni mbwa, huyu atakajiwe, atakagongo. Lakini kwanza mkemee, maanake jini anaposikia ile makemeo ya Kimola Subhanahu wa Ta'ala huondoka. Hii ni sampuli ya pili. Sampuli ya tatu tuambiwa kuna majini ambao kwamba wanaishi kama tunavyoishi sisi wanadamu. Baba wa majini ni nani? Tuambiwa baba wa majini aitwa Sumayya, ambaye ndiyo Ibilisi. Huyu bwana ni mtu mzima sana saa hii, amekuwa mtu mzima sana. Makazi yake yako katikati ya bahari huko. Huku hutuma tu watoto. Yaani ikiwa mission ni nzito sasa ndo hutoka mwenyewe akaja akaitekeleza. Kila ishai ndio hupelekewa majibu. Wale watu wake aliowatuma mtaani wanakuja wamwambia, mimi ninafanya kitu fulani, mimi ninafanya kitu fulani. Yule mmoja sasa, mimi nawapiganisha watu ambao wamefeli. Mtu ambaye kwamba hupewa zawadi ni yule ambaye kwamba amewaatanisha wanandoa. Kifika bwana, mimi bwana leo napata wanandoa, wakosana kidogo, nikawaingiza utesi wakaachana, yeye hupewa zawadi yule. Ibilisi mwenyewe yuko mbali sana, amechukua makazi yake huko baharini, amejenga makazi yake, amekaa. Sasa kile kizazi chake. Na katika baadhi ya hadithi tuambiwa Ibilisi hazai kama tunavyozaa sisi, huzaa mayai, hutaga mayai kama vile ndege, na kila yai moja hutoa mashaitani 60,000. Huu ni ulimwengu ambao kwamba ni ulimwengu usioonekana, lakini tutausoma kama tulivyoelezwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kama namna ulama walivyotueleza masala yanayofungamana na majini. Kuna majini sampuli nyingi na majini wana majina mengi. Kuna al-ghaul, moja kati ya majini sampuli kama hini. Kuna as-sa'lah, hawa pia ni majini, na huyu ni jini ambaye kwamba hutumiwa sana na wachawi, kwa sababu ni jini mwenye kubadilika badilika na kupeperuka. Kuna ad-dulhab, huyu pia ni katika sampuli ya majini, tutakuja kueleza kazi yafanyayo kwa mbele. Kuna majini waitwa al-qarin. Al-qarin ni jini ambaye kwamba umewekewa wewe na ndiye ambaye kwamba hufungwa wakati wa Ramadhani. Umewekewa hili jini, lengo kuu ni kukushawishi wewe, kukuingiza katika maasia. Lakini tuambiwa katika hadithi ya kwamba mtu huwa ana jini amewekewa na ana malaika.
Itategemea wewe ni nafsi yako nini utailazimisha, yupi kati ya hawa wawili atapata nguvu katika kukuongoza. Ukizoea sana maasia na kupenda machafu, yule jini ambaye kwamba umewekewa yuwapata nguvu katika kukuongoza, kukuingiza katika maasia. Lakini unapojifunga na ibada kwa wingi na nyuradi na adhkar, yule malaika uliowekewa yupata nguvu katika kuongoza katika kheri. Sasa wewe mwenyewe namna utakavyomkuza kile chakula utakachompa yule mmoja kati yao. Ukimpa chakula huyu chema atakuongoza katika wema, ukimpa chakula kiovu huyu muovu atakuongoza zaidi katika maovu. Kwa hiyo kuna jini aitwa Al-Qarin, na jini naye aitwa jin, aitwa sheitan. Kuna ifrit, huyu ni yule ambaye kwamba azumat qudratuhu, ana uweza mkubwa sana. Na nu ifrit ndio yule akazungumza wakati wa Sayyidina Suleiman alipokwenda kwa Balqis, akaletewa habari na Hudhud kwamba ninawapata watu walisujudia jua, ninawapata wana ufalme wa mwanamke. Alipoitwa Balqis, Sayyidina Suleiman amekaa na jeshi la majini na wanadamu, akataka ile arshi, kiti cha enzi cha yule Balqis kiletwe kabla hajafika na yuko njiani. Tuambiwa qala ifritun min aljinni, kuna ifrit kutoka na majini akasema, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, mimi nitakuletea hichi kiti kabla hujasimama. Yani ile namna ya kusimama kabla hujakaa, mimi nitakuwa kiti nishakileta. Suleimani akasema, wewe umechelewa sana, nitaka haraka zaidi ya hapo. Ndio yule mmoja katika wenye ilmu ambaye kwamba aambiwa alikuwa ni katika binadamu, akasema ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, mimi nitakuletea kabla hujapepesa. Ile namna ya kulifumba jito na kulifumbua kiti itakuwa nakuletea. Akasema hii speed ndo naitaka, kakileti. Ile namna ya kupepesa, akiona kiti kiko mbele zake. Ifrit ni katika majini ambao kwamba wana uweza mkubwa sana. Kisha kuna Amir ama Umar, Umarul Bait, takuja kueleza pia kazi yake afanyayo mbele ya khutba yetu inshallah, muda ukiwa uko na sisi. Na kuna arwah pia tutakuja kueleza, ama katika maana nyingine ni ruhan, kazi yake na vipi utamjua mtu kwamba huyu mtu ana ruhan. Idadi ya majini, majini wangapi? Malaika ni wengi kutuliko sisi, majini pia nao ni wengi kutuliko sisi, wao ni wengi sana, idadi yao ni kubwa sana. Malaika ni wengi sana kwa sababu tuambiwa lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfi. Kwanza kila mmoja ana malaika wawili wenye kumlinda. Mwenyezi Mungu akitakushukisha kadari kwako, huwaambia wale malaika wenye kukulinda waondoke, ili ile kadari ikupate kama mtihani kwako, uangalie imani yako wapi ule mtihani utakupeleka. Wale malaika wanakaa kando wachomeka, wale malaika wanakaa kando uchawi wa kuingia, malaika wanakaa kando kitu kiovu cha kupata. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa amekutahini imani yako, wapi itakupeleka fikra zako, nini utakifanya baada ya mtihani kukupata. Lakini wale wenye kukulinda malaika huwa wanaondoka kwanza, ndiyo kadari ikupitie. Sasa malaika ni wengi kutuliko sisi, na majini pia nao ni wengi kutuliko sisi. Wanakula wanakunwa, kama namna tulivyoeleza hadithi yetu ya kwanza, namna wanavyokula na namna wanavyokunwa majini na mashaitani. Majini wana uwezo wa kujigeuza geuza, qudratu tashakkul. Aweza akajigeuza mwanadamu akakujilia, aweza akajigeuza nyoka, aweza akajigeuza paka, aweza akajigeuza jibwa, aweza akajigeuza chochote, aweza akajigeuza mfupa akajitupa barabarani akakaa. Ukija ukiupiga teke umemkera, ndio pale waanza kuugua, kumbe yeye amekuja ku revenge. Kwa hiyo mtu awe makini sana na anavyofanya, hasa wanawake, zile hafadha zao, pads wanazozitumia wakati wa hedhi, hakikisha unazizika zile. Mara nyingine jini anapita mahali aipata ile harufu ya ile damu, yuipenda ile harufu, amtafuta mwenye hii harufu yuko wapi, kwa karibu yomuingia. Mara nyingi wanawake hupagawizwa na kuingiwa na mashaitani wakati wa hedhi zao au wakati wa nifasi. Manake majini hupenda mtu anavyokuwa mchafu zaidi. Tutakuja kuzungumza ni nyakati gani mtu aweza kuingiwa na jini na kushambuliwa na vitimbi vyake. Sehemu wanazopenda hawa majini, wapenda sehemu gani?
Tuambiwa kwanza kabisa sehemu wanazopenda as-sahara, makawanda, majangwani, majangwani wapenda sana majini sehemu kama zile. Hamamat, vyooni, majini wapenda sana kukaa vyooni, ima mashimo ya choo yanayoingia choo au chooni ambako kwamba mtu anakwenda kujisaidia. Ndio pale tuambiwa mtu akiingia chooni aseme dua maarufu ile ya mtu kuingia chooni. Lazima mtu akiingia aanze kupiga ule uradi na ile dua aisome, a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi, ajilinde kutokana na majini wachafu wa kike na wa kiume, ndio aingie chooni. Kwa sababu uweza ukaingia ukamrushia sabuni, yuko ndani pale. Waweza ukaingia ukamrushia maji, waweza ukaingia pale labda ukatoka na upepo akaudhika, akakulipiza. Kwa hiyo wakati waingia, jilinde na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola akuhifadhi na wachafu wale ambao kwamba wako ndani, katika wanawake wa majini machafu na wanaume wa majini machafu, pale akuhifadhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo majini hupenda as-sahara, hupenda hamamat, hupenda makabir, sehemu za makaburini. Majini hupenda sana kukaa kule. Al-kharab, majumba ambayo kwamba yameharibika, jumba imekaa watu hawaishi tena, ikabomoka bomoka, mabati yakaingia ndani, ndani kukaingia macobwebs nini, hapo majini wapenda sana kupakaa, sehemu wazipenda. Albihar, majini wapenda sana kukaa kule baharini pia, ni sehemu zao. Amakinul mahjura, sehemu zilizogurwa. Nyumba imekaa labda watu wanataka kupigana kwenye urithi na nini, mtu akaona tu yateni, kila mmoja akatoka, wakaiacha nyumba ile iko idle pale, majini watakuja kufanya ndio markazi yao, wapapenda sana. Kwa hiyo mtu atunge sehemu kama hizi. Watu wavutaji bangi na nyumba mbovu penda sana, meingia pale ndani, kenda akawavuta bangi, kakaa, kumbe umeenda sehemu za watu, mara umepagawa, mara umekuwa umeingia na wazimu, kwamba yule bwana akivuta bangi, la, alikwenda sehemu za watu akaenda akawachokoza. Basi namna kama hiyo, hizi ndizo sehemu ambazo kama majini wapenda kuishi. Na majini wana dini kama namna sisi tunavyokuwa na dini. Kuna Wakristo wako majini wa Kikristo, kuna majini ambao kwamba ni tariqa, fanya maulidi wao pia. Kuna majini ambao kwamba ni Qadiria, wanafanya dhikri. Kuna maulidi majini ambao kwamba ni mawahabi, hawataki, wapinga kila kitu kama namna wanavyopinga. Yani namna tunavyokuwa sisi na zile ikhtilafu za madhahib, majini pia nao wana ikhtilafu zile zile za madhahib kama tulivyo sisi. Wana dini, makadiani, mabudha wako kule pia, namna kama hiyo. Sampuli ya hawa majini sasa, na naomba radhi labda kama dakika 5 zazidi kwa leo, ili tuimalize maudhui ya leo, kwa sababu ni muhimu sana kwetu sisi, haswa vijana ambao kwamba tunakuwa na tunaingia katika maisha. Jini sampuli ya kwanza na kazi yafanyayo, wasema kuna aljinnu la ashiq. Labda watu wengi wamesikia jini huyu. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni jini mahaba. Huyu jini ambaye kwamba mwanamume humpata mwanamke na mwanamke humpata mwanamume. Na kuna sampuli mbili, kuna umpate wewe mwenyewe ankupenda, na kuna utumiwe aje afanye kazi aliyopewa alikotumwa. Aljinnu la ashiq, jini mahaba. Huyu utamjuaje mtu kwamba ana jini mahaba mengine na huyu jini? Tuambiwa alama ya kwanza ya kumjua kwamba huyu mtu ameshapatikana na jini mahaba, la yuridu ziwaji. Mara nyingi utampata hapendi kuoa, hata kuolewa wala hata kuoa, ametosheka na maasi zaidi. Huwa jini yule amemtawala, na siku atakapooa kutaingia utesi mpaka mke atamuata, kwa sababu ambao kwamba haina uzito. Au mwanamke akafikia mahali akawa atakuja kuposwa, posa ipeanwe, kisha kuingia tatizo dogo, nikahe haribike. Au kuje mtu ataka kuposa, kisha alipokwenda hakurudi na aliata kama 15,000 mbele, tarudi siku fulani, halafu akaenda kenda kabisa. Tuambiwa kwamba mtu huyo huu ampatikana aljinnu la ashiq, jini mahaba, yamharibia maisha yake ya kindoa. Alama nyingine alihtilam, ndoto, mtu kuota yuwajimai kila wakati. Mwanamke akaota yuwajimaiwa, au mwanamume akawa yuota kila masaa yuwajimai yeye na mwanamke kila usiku. Na huja wakafikia mahali akawa mtu ana mke, lakini akawa mkewe haezi kumwingilia, lakini wakati yuko usingizini yule jini akija akawa yuko imara na yuko madhubuti, shughuli ikapita mpaka wala dhalin amina akamaliza. Akija sasa live na mkewe hakuna kitu. Aljinu la ashiq, huyu jini mwenye kuharibu ndoa za watu. Alama zao ni kama sampuli hini. Alama nyingine kukosa usingizi, tuambiwa pia ni miongoni mwa alama Za mtu kwamba ana aljinnu al-ashiq. Uamke saa 6 za usiku, hapo ndo ukose usingizi mpaka saa 1, au uje upate usingizi wakati wa adhana ya pili. Amekuzuia usilale, kisha hajakuzuia wakati wa ibada. Hukupata usingizi, lakini karibu na ibada akupa usingizi ili ukose alfajiri, kisha ukose usingizi baada ya jua kuchomoza, umeingia uvivu wa ibada, ndio umeenda zako, na namna kama hiyo. Huyu ni aljinnu al-ashiq. Jini sampuli ya pili tuambe aljinnu al-ghawwas. Huyu ni jini ambaye kwamba yuwakaa baharini, apenda maji. Tuambiwe alama za mtu ambaye kwamba ampatikana jini kama huyu, apenda sana kuoga. Mtu dakika mbili tatu apenda kwenda chooni akaoge, hana dharura yoyote, si kwamba labda ana janaba, si kwamba labda pengine ana jasho jingi, lakini akikaa dakika mbili tatu atakwenda kuoga, atakwenda kuoga, sababu ile jini yuko ndani ya mwili wake, apenda maji. Sasa kwa apenda maji ni nani? Ni yeye aoge ili yeye apate ile maji, ndio pale yuenda kuoga kila wakati. Au mtu kuota kwamba yuwa ghariki usingizini, unaona uko ndani ya maji upata tabu, ukija ukishtuka usingizini umeamka, la haula wala quwwata, jasho la kumwaika, wajiota uko mbali sana kwenye maji mengi waingia. Ni aljinul ghawas. Na inshallah Mungu akipenda siku za mbeleni tutakuja kuzungumza tiba ya kila jini kwa haya ambayo kama tumeyataja. Siyasemi haya kwamba mimi tabibu jamani, hala, lakini kwa matatizo ambayo kwamba tuyapitia kwenye maisha yetu, nimeona ni dharura tuambiane kwamba mara nyingine waweza ukaona labda mkeo hakupendi, maskini ana jini, mfanyie ruqya aondoke. Waweza ukaona labda mzazi wako amekutukia, kumbe la, ni jini limempata akatukia watoto wake. Waweza ukafikia mahali kwa watoto wako huwapendi. Mtu ajifikirie, afikirie namna nyingine, afanye visomo, afanye ruqya zake, labda yule jini aondoke, arudi katika hali yake ya kawaida. Kuna aljinnu tayyar, jini mwenye kupenda kuruka. Huyu hupenda sana kutumiwa na watawi. Karuka akaingia kwenye nyumba akapasua ukuta, akaja akakufanyia vituko, akaenda zake. Ukiamka asubuhi waona miguu yako michafu, kumbe umeenda lima sehemu fulani mbali sana. Ukiamka umechoka maungo. Aljinnu at-tayyar, jini mwenye kupenda kuruka. Wayastamilunahu as-sahara, wale watawi hupenda sana kumtumia jini kama huyu. Alama za kwamba huyu jini amekuingia, tuambiwa mtu aweza akaugua ghafla na akapoa ghafla. Yani aweza akaamka mtu asubuhi akawa yuko taabani mpaka tusema atakufa huyu sasa hivi, kisha akapoa akaenda kazini mzima, hata habari hana. Hii ni alama kwamba huyu mtu ampatikana na aljinnu at-tayyar, jini mwenye kuruka. Kisha sampuli ya nne, khadimul hammam, mtumishi wa chooni. Na tumemweleza huyu jini dua zake, ukiingia chooni uwe vipi, namna kama zile tulivyoeleza. Kuna aljinnu almaqabir, jini wa makaburini. Apenda sana makaburini. Alama za kumjua mtu kwamba ameingiwa na huyu jini, mtu kuota wafa, mtu kuota wazikwa, mtu kuota uko makaburini, mtu kuota maiti wa zamani ambao kwamba hata huwajui, au babu zako waliokufa mara wawaota usingizini. Anza ruqya mapema huyu jini ya kutoa katika maisha yako, sababu atakuharibia. Kuna Amirul Bait, jini mwingine aitwa Amirul Bait. Hawa ni majini hupenda sana kuishi katika majumba, na mtu akiingiwa na jini huyu hapendi kutoka, huwa yatakawe ndani tu, mvivu wa kazi, yeye yuko ndani mpaka mtu akuuliza, huyu mwanamume mbona yuko ndani sana? Kuswali atatawadha ndani, aswalie ndani, si mgonjwa, hana dharura yoyote. Tuambie huyu amepatikana Amirul Bait, ni jini ambaye kwamba apenda kukaa majumbani. Sampuli nyingine kujua nyumba yako kwamba kumeingiwa na jini kama huyu, nadhani ni historia labda mtu yazisikia au ni mambo labda ameyaona. Mtu ukakaa usiku ukaja ukasikia shawa imfunguliwa, ukasikia maji hayo yamwaika, ukija ukifungua ndani hata hakuna mtu ndani. Jua ndani ya nyumba yako kuna Amirul Bait, kuna jini aitwa Amirul Bait, apenda majumbani, amekuingilia hapo. Anza visomo mapema atoke. Au kakaa uliatataa umezizima, ghafla ukirudi una taa zimewashwa na ulikuwa umepiga kufuli na mwenye funguo ni wewe, ukajiuliza leo hizi taa nani? Fani alikuwa umeziwasha, ukirudi wanazinzimwa. Vituko vituko ndani ya majumba. Na nadhani mshasikia majumba yenye vituko vituko, mkasikia nyumba ile bwana haikaliki ile, huwa kuna Amirul Bait ndani ameingia, na kumtoa ni visomo na ruqya za kisawasawa za kisheria, ili aondoke asikuharibie maisha yako ya nyumba kama ile. Kuna aljinnu atabaddul, jini mwenye kubadilika badilika. Naambiwa katika majini, katika jamii ya majini, atwaluhum umra, huyu ni jini ambaye kwamba ana umri mrefu sana.
Katika uwezo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyompa huyu jini, atafikia mahali ni mzee, hawezi tena kazi, humuomba Mwenyezi Mungu amrudishe utotoni, akarudi utotoni akaendelea na kazi yake ya vituko. Huyu jini ni mjeuri. Mjeuri kivipi? Wakati wa kisomo hutoa kakaa kando, akawaangalia, mamsomea mgonjwa wenu, mkamsomea, mkimaliza mmeondoka, yeye akarudi kwenye mwili akakaa. Ana ujeuri huo. Wakati kisomo chaendelee hutoka. Ndio pale kuna visomo vya kumfanya jini kwamba abakie kwenye ule mwili, afanywe mtu kisomo, lile jini lisitoke kwenye ule mwili, kisha ndio kisomo cha kumtoa kifuate. Tabibu mpaka aelewe huyu jini ambaye kwamba yuko naye huyu jini aina gani na kisomo gani nitamsomea. Nenda haraka upesi ndugu zangu kwa kukava huu wakati tulionao. Kuna jini mwingine aitwa Khadimu Sahar, mwenye kuwatumikia watawi. Huyu ni jini mtu ukimpata kuna kuota kula, waota walishwa. Kwaota walishwa nyama, mara walishwa vituko vituko, ukija ukiamka ukitema hakuna kitu kwenye mdomo. Ni jini amekuingia na yuatumiwa na wachawi katika kazi zao. Kuna aljinnu alkamil. Huyu ni jini ambaye kwamba ni mwizi. Akitembea mahali hufuta mpaka zile nyayo zake, kazifutafuta usijue ampita na wapi. Na ana historia yake ndefu na ana kazi zake nyingi sana. Lakini almuhimu tuwataje. Kisha kuna alqarin, yule ambaye kama tumemtaja pia ni katika majini. Kuna Ummu Subian, huyu ni jini ambaye kwamba anzoeleka. Kazi yake huyu ni kuziangusha mimba za kina mama. Mimba miezi miwili mitatu, mimba imeanguka. Mpaka afikia mahali mume akaanza kumtukia mke, mke azai ukamuata, maskini si yeye, ni lile jini ambalo kwamba limemuingia. Akaa siku mbili na kipande, nkana kwamba umempokonya mke. Mke wangu umemtoa, hutozaa naye. Sasa utakaa naye nshikamia miezi miwili, mimba yaanguka. Utakaa naye siku mbili na kipande, mara hivi amepata periods katika siku ambazo kama si za kawaida. Huyu ana Ummu Subian, afanywe visomo vya imsak, mimba yake izuilike na jini yule asizichezee zile mimba zake. Kisha kuna ruhan, na huyu ndiye ambaye kwamba ningependa kidogo pia nimzungumze kwa mawili matatu. Ruhani, ruhun ni moja, ruhani ni wawili. Huyu ni jini ambaye kwamba siku hizi yuaabudiwa. Kivipi? Tutakuja kumfanyia mtu kisomo ambaye huyu ataka pete. Jini anasema ataka pete, pete nyekundu, pete sijui ya kitu fulani. Mkenda mkaitafuta ile pete mkamvisha, jini akatulia. Kwa hiyo nyinyi hamjamfanyia tiba huyu, mmemwabudu yule jini matakwa yake. Jini asema bwana atakutindiwa huyu mpaka atindiwe ndio atoke. Mbuzi nyeupe, akaenda akatafuta mbuzi mweupe akatindwa, watu wakala nyama. Na msikitini zikaletwa, ustadhi yako hii tutakula, si hatujui mntuletea vipi. Hapo na wanafunzi tutawapa sisi, kumbe wenu mmetindia jini huko. Sasa jini huyu ni mbaya sana, leo tumwabudu katika maisha yetu sisi. Mara atengezewe pete, mara atengezewe sijui kitu fulani, mara sijui afanywe hivi, mara ataka marashi. Sasa ikawa tumwabudu yule jini sisi, tumwabudu ili asimsumbue yule mgonjwa. Mimi bana nisiposwali huwa kichwa cha niuma. Kwa hiyo huswali kwa ajili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka uswali. Jini lako lisikusumbue. Wasema jini langu mimi niongoza katika kheri bana, nisiposwali alfajiri na mwana kitu. La, wewe humwabudu Mwenyezi Mungu, jini lako lisikusumbue. Aitwa ruhani. Watu wengi waabudu jini kama hili na lasumbua katika maisha yetu, na wengi limewapata. Pete yangu iko wapi bwana? Na mtakosana ikiwa pete yake impotea. Aliingia chooni akaivua, alipokuja haiko. Iko wapi pete yangu? Twavaa pete ni pambo la kiume. Mtume kwa akivaa pete, kana yatakhatamu fi yamini, alikuwa akivaa pete mkono wake wa kulia, na ilikuwa ndio muhuri wake. Akitaka kutoa barua Mtume ataandika barua, kisha ile pete ndio muhuri yapelekwe kwenye daula nyingine ambazo kwamba zitakupeleka ile barua. Kwa hiyo vaa pete kwamba ni sunna ya Mtume, lakini usivae pete kwamba ati kuna jini lako likwambia uvae pete nyekundu, mara sijui uvae pete ya bahari, mara sijui uvae pete gani, pete gani. Utafikia mahali utakuwa muabudu huyo jini wako. Sasa hufanyi mambo ila ni vile anavyotaka jini wako ndivyo anavyokuongoza. Na kuna tarehe ndefu na historia yaliyotokea siku za nyuma kwamba watu walikuwa wakiabudu hawa maruhani. Jamani, mmalizie kusema ya kwamba vipi jini atakuingia? Nyakati gani jini hutumia kumuingia mwanadamu? Hapa ndo namalizia. Tuambiwa inda alghadhabi shadid, jini hukuingia wakati wa hasira kali sana. Umeingia ndani ya nyumba, Mke wako amekuomba ruhusa, bwana naenda zangu town, ukamwambia hakikisha alasiri uswalie huko. Sawa sawa. Mke ametoka asubuhi mapema, alikuwa ushamtuma vitu fulani fulani fulani, imfika isha mke hajaja. Alikuwa ameagana alasiri awe asharudi, alasiri iswalie nyumbani. Imefika ishai hajakuja. 3:15, 3:10 ndo mke huyo yuingia. Akiingia vile alivyomtuma vyote hana, na vile alikuwa amevifuata pia hakuvileta. Hasira za panda, hasira za panda, hasira za panda mpaka povu jeupe la kutoka huko. Hapo ndipo ibilisi yokutaka sasa wewe. Hapo ndipo yopataka yeye sasa. Yuingia moja kwa moja, mpe talaka huyo, hafai, si mtiifu. Wewe maskini labda alishikwa na polisi kukueleza, alikuwa hawezi sababu na hasira, alipata matatizo huko, alipata mabalaa mengine, au alikwenda kuzikana, alipata simu ya maziko akaenda kuzikani, haja kueleza, umekasirika, umekasirika, ibilisi akakuingia ukatoa talaka. Inda alghadhabi shadid, mtu awe makini sana wakati wa hasira zake. Ndio tuambiwa laisa shadidu bisur'a, mwenye nguvu si yule mwenye kupiga jimu akawa na mikono mikubwa akapiga watu miereka kwenye wrestling, huyo si mwenye nguvu. Sheria yatuambia innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab, mwenye nguvu ni yule ambaye kwamba aweza kuimiliki nafsi yake wakati wa hasira, huyo ndiye mwenye nguvu. Basi wakati wa hasira ndio wakati ibilisi hapa upatumia akapenya. Alkhawfu shadid, mtu kuwa na uoga wa kupita mpaka. Bosi yule hata time ya kazi bado, tayari umenuka, umeshika shepe wakoroga simiti. Na alikuwa mmeanza muanze kukoroga simiti saa 2, kwa kuwa bosi umemuona yule 12:15 waanza kukoroga simiti. Alkhawfu shadid, wafikia mahali sawa muabudu bosi wako. Hapo ndipo yopataka ibilisi aingie akutoe katika misingi ya sawa. Alghaflatu shadid, kughafilika, kukosa mwelekeo kukubwa, umechanganyikiwa na maisha. Hapo ndipo yopataka yeye aingie yeye. Msikitini huonekani, kwenye saumu hufungi, hapo ndipo yapataka yazidi kukutokomeza katika batil. Na nyakati za mwisho ambazo kama yozipenda ibilisi, al-inkibabu ala shahawat, unapofikia mahali ikawa wewe umeipa nafasi nafsi yako kukuongoza katika kufuata matamanio. Vuta bangi kidogo, sawa. Zini kidogo, sawa. Kaibe, waiba. Yani wewe nafsi inachokitaka waipa. Hapo ndipo ibilisi yopataka. Kwa hiyo wakati waisikiza nafsi na ibilisi naye yuko nyuma, yukusongezesha na yukuonesha utamu wa maisha unaoyaishi wewe. Kwambia acha kuoa bwana. Waoa kwa sababu gani? Ikiwa maziwa wapata, kunani ufuge ng'ombe? Ha? Fuge ng'ombe, mara sio atakusafishiwa, mara atakuwa msafi, mara ankuwa mgonjwa. Na kule maziwa wapata, si unwe maziwa tu, na nyama wapata, kunani? Sasa al-inkibabu ala shahawat, wakati mtu ameingia katika matamanio ya nafsi zake, hapo ndipo ibilisi yopataka yeye akutumie vizuri na yukupambie zile mambo, ile mambo ya kupambia wewe, akwambia bana, utaishi vipi hivyo wewe? Wewe mbona uishi kama mama, wewe ni mtoto wa kiume. Na naamu, wamsikiza ibilisi, wafuata wafuata, ghafla waambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wapata mwisho mbaya. Ndugu zangu, sitaki nirefushi zaidi ya hapa, lakini nimependa niwazungumzie hawa viumbe sababu leo maisha yetu yamekaa hivi yalivyo. Watu kukosana bila sababu, ndoa kuharibika bila sababu za maana, watu kuishi katika maisha ya utesi familia moja. Mara nyingine mwenye akili atizame vizuri familia yake, aangalie utesi watokea wapi, awe makini sana, aangalie kama kuna ruqia, kuna dawa za kufanya zifanywe za kisheria, ule utesi uondoke. Labda ni jini ameona wivu namna mnavyoishi kwa ule undugu mlioshikana, akaingia katikati kuja kutia uadui. Wewe na mkeo mmekaa miaka 10, miaka 12 mwapendana, ghafla ibilisi akaona wale watu namna wanavyoishi wale, hapana, wasikutane peponi, waatane huku duniani, akaingia katikati kuharibu hilo. Ulikuwa wawahi wewe swala za alfajiri, ulikuwa wafunga wewe saumu za sunna, ibilisi akakuona huyu mtu anavyokwenda huyu ataingia peponi kabla hajafa, hapana, akakuingia katikati kukuharibia maisha yako ya baadaye.
Tuweni makini sana na baadhi ya maisha ambayo kwamba twaishi. Mara nyingine sio kwa kutaka kwetu, ni majini wameingia kuja kuharibu kwa namna tulivyowataja na majina na kazi wanakwenda zifanya. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.